Junior kabla hajatoka aliuliza mamake, uko sure utakuwa sawa Sally akienda abroad kusoma? Mamake alimwambia, yeah, as long as she wants that, let her get that. Hata uende umsaidie kujaza that acceptance letter. Asisahau aweke Kayola badala ya Canada. Alafu Junior akamuuliza, Mom, mbona Becky kuacha kazi ulienda kumchukua kwake? Na if I remember well, previous maids wakienda ulikuwa unaachana nao. Why Becky and why her so special? Mamake alimwambia, ni kwa sababu I wanted kujua if she's not quitting because of the accident na hataenda kuripoti polisi. I want her close. Junior akaona okay, this makes sense, na akaambia mamake, I thought ni sababu ya personal reasons. Mamake akamwambia no, na hata sahi akiquit sitaenda kumtafuta tena. Usiku ulifika, tufike huku mtaa. Tito ndio wanakuja nyumbani na Sanchez. Akauliza Tito, niliona ukiongea na mama, ni kama hamkuelewana, shida nini? Tito akamwambia, huoni huyu madam anachezewa? Ati sasa ile necklace alipewa ati na huyo dem alikuwa ameipoteza kwa nyumba, sasa anakaa akiitafuta. Sanchez alimwambia, acha ufala bro, hiyo chain ndio ilikuwa ushahidi tosha, itakuwaje sasa? Tito akamwambia, nitaongea na mama tuone venye itakuwa. Sally upande mwingine ndio kwanza anaandika leta. Anaandika hadi anauliza Trisha, hapa kwa leta niandike I'm looking forward for ama niandike I would love to. Trisha kumbe yeye na shule ni vitu viwili tofauti, na anamwambia we andike ile itakuja kwanza kwa kichwa yako. But punde si punde Junior akafika. Trisha akamuuliza, umetoka wapi? Sababu nimeona umeenda nje ya gate na ukakaa kidogo then ukarudi. Junior akamwambia, come on babe, nilikuwa naongea na delivery person. You happy now? Trisha akubaliana nayo. Yafaa kesho waende kubook visa. But mama yao alikuja akawaambia na najua visa huchukua 3 weeks, but in 2 days utapata visa. Na hivi ndio immigration huwork. Ukiwa na pesa hata siku moja unapata visa. Lakini ukiwa hohehahe kama Tito, walai I swear mwezi utaisha, hujai hatapata notification ya visa yako. And this need to be changed hapo kwa immigration. Hata good conduct pete. Unakaa mwezi mzima huna hata. Na si ati umepewa free, umelipia. Government need to do something. These basic things kama visa, good conduct, birth certificates, mtu yafaa apate hata instant. As long as we are paying for, let's see the value of our money. Amen. Hapo sasa. Tito kufika nyumbani, Mo akoja. Ako nje anatetemeka baridi kama generator imewakiwa oil. Tito alimuuliza shida ni nini? Uko poa? Mo alimwambia siko poa. Becky amenifukuza kwa house. Tito aliingia kwa house akamuuliza, Msupa, rada yako na sister ni ipi? Mbona umechucha kwa nyumba? Becky badala ya kujibu, Tito akaanza kuongea na Jeff akimuuliza kama atakula sapa. Hadi Tito akamuuliza, ni husikii chenye nauliza ama ni madharau? Becky alimwambia please, sitaki kuongea stori za Mo. Enda ukale tulale. Tito alikataa akamwambia tunaongea saa hii, huyu ni sister yako, kumbuka. Itabidi Becky atoke nje na Tito akamfuata. Kufika nje Becky akamuuliza shida nini Tito? Tito akamwambia wewe ndo yafaa uniambie, mbona sister yako ako nje? Becky akamwambia hiki kidem kimekuja tu hapa kuniharibia life yangu. Kidem? Tito akamuuliza, unawezaje ita dadako kidem? Hata kama mmekosana huwezi mfukuza. Ni sister yako. Kumbuka vile alimlea Jeff. But Becky akamwambia huyu hakutaka kulea Jeff, kama singekuwa namtumia pesa za chakula na upkeep hangecare na Jeff, wala hangemcare wala hangekaa na Jeff. Mo aliamka akaambia Becky, anyway asante, shukrani ya punda ni mateke. Tito akaambia Mo, usiseme hivyo, hatujafika huko. But Becky ako serious, akamwambia hata ikiwezekana nitafute pesa nimpe aende huko Njenga. Hadi Mo akamuuliza Becky, mbona umenifukuza kwa nyumba? Ni nini nilisema mbaya?
Mo anataka kuchoma, but Tito akamwambia atulize macho, waongee na Becky kiasi. Tito alikuja kando akamwambia Becky, manze nakujua sana. Najua kuna kitu inakukula. Kiti niambie, ni ile job ama ni nini? Sababu kama ni job itabidi uiache. Becky akamwambia, mbona useme job? Mimi job niko fit. But Tito akamwambia, si mimi naona hawa wasee wamekubaliana na hii job. Becky alimwambia si kukaliwa, plus niliongezwa mshahara na Jeff anaenda shule. But Tito akamwambia hata kama ni hivyo hii job itabidi uache. But Becky akamwambia siwezi acha hii job. I can't promise that.